Kwenye Qur'ani sura ya 9 inaitwa Suratu Tauba na ni aya nambari 113, nakumbuka kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo aya ndio imewafikiwa na ulama iliyotumika kufaradhisha zaka. Allah anasema khudh, aya inaanza hivyo, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Al-aya. Allah kamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muhammad, chukua mali zao, chukua mali zao kwa ajili ya kuwa ni sadaka. Iliyomaanishwa hapa ni zaka, lakini sadakatul wajiba wa sadaqatu tabarru'a yote imeingia hapa. Chukua mali zao kwa ajili ya kuwa ni sadaka. Ufanyeje? Tutahiruhum biha, utawataharisha kwa hizi mali zao. Watuzakihim, na utawatakasa. Wasalli alaihim, na uwaombee dua. Inna salataka sakanun lahum. Hapa kwenye aya hii yako mambo matatu makubwa kwenye habari ya kutoa sadaka. La kwanza, ukitoa sadaka inapatikana tathiru dhunub. Tathiru lidhunub ni kusafishwa na madhambi. Sadaka ni raba ya kufuta madhambi. Lakini la pili, tazkiyatun nafs watuzakihim biha, kutoa sadaka kuna takasa nafsi. Maana ni jambo gumu kutoa. Binadamu wengi takriban wanapenda zaidi kupewa na wala sio wao kutoa. Wakikusanywa watu mwanangu mahala, alafu ukaweka mahema mawili, ukasema atakayeingia hema la mkono wa kushoto anatakiwa huko akatoe yeye, akiingia hema la mkono wa kulia atatoka na bahasha ina 100,000 akapewa yeye. Hawa jamaa wataingia hema gani? Kadiri ya unavyojua, wataingia kwenye hema la kwenda kutoa au la kupewa? Sasa mambo ya kutoa sio tabia hasa ya kibinadamu. Binadamu anapenda zaidi kupewa yeye, lakini Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Mantiki ya hadithi ni kwamba kutoa ni bora zaidi kwa Mungu kuliko wewe kupewa. Kwa hivyo la pili ni tazkiyatun linnufus. Akitoa mtu sadaka ameisafisha nafsi yake. Nafsi yake badali ya kumwamrisha maovu sasa itakuwa ni nafsi inamuamrisha mema. Lakini kwenye kutoa, anayetoa sadaka ameingia moja kwa moja kwenye dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Mungu kamuamrisha. Baada ya mtu kutoa sadaka, Mtume kaambiwa wasalli alaihim, mtoa sadaka Muhammad muombee dua. Hii ni amri kapewa Bwana Mtume. Na alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Hata leo ukitoa sadaka umeshaingia kwenye hiyo dua ya Mtume.